Yes bana, story kubwa ambayo mpaka time hapa mitandaoni ina make headline sio nyingine bali ni ya Zuchu pamoja na Diamond kuhusiana na kufunga ndoa yao, ambapo jana kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram Diamond tuliona ameposti kwamba picha zile ameziposti, and then baada ya hapo tukaanza kuona watu wa karibu wa Diamond Platnumz wakianza kuthibitisha kwamba Diamond amemuoa bibi Zuchu, na kwenye ile caption ambayo ameandika Diamond kwenye kurasa yake ile Instagram amesema kwamba alishaoaga huko nyuma, so ameoa tena, amedondosha chuma kipya kabisa, mtoto wa Kizanzibari Zuchu. Sasa hivi mnamuita Zuchu Nasib, sawa. Tunajua kwamba jambo ambalo lilikuwa na trend sana juzi kati hapo ni kwenye ile harusi ya Jux pamoja na Priscilla kutoonekana pamoja kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hata mimi nilisema pia huenda waliogopa kuichafua ile harusi kwa sababu wangetrendi wao kuliko harusi yenyewe ya Juma Jux. Sawa, nadhani wote tumejionea jana mpaka hii leo namna ambavyo mitandao ilivyochafuka. Najua Diamond ni mtu ambaye ameubadili upepo jana mpaka hii leo, sasa hivi mtandao umechafuka kabisa ukiwa unamzungumzia Diamond. Yani amejua kucheza na audience, na pia Diamond ni msanii ambaye ana nguvu sana ya mtandao. Hilo hakuna mtu ambaye anaibisha, kwa sababu kitu chochote ambacho atakachokifanya Diamond ni story. Na baada ya kuachia tu ile pale zile clip pamoja na picha kwenye kurasa yake ya Instagram, tuliona upepo kubadilika wa story, kila mtu anamuongelea Diamond pamoja na Zuchu, ndoa yao na vitu kama hivyo. So hii itakuwa ni moja kati ya ndoa kali sana ambayo imewahi kutokea kwa hapa nchini Tanzania, especially kwa mtu msanii mkubwa kabisa CEO wa WCB Diamond kushusha chuma kabisa kumuoa mfanyakazi wake ambaye pia ni msanii mwenzake Zuchu. Na kama tunavyoelewa penzi lao lilikuwa limeanza kitambo sana, na leo hii bwana wameuona ni jambo la heri sana kuoana kwa hawa wawili. Lakini tukija kwenye kimuziki, italeta nini hii ndoa kwa watu wawili kuoana? Cha kwanza, Diamond ni msanii ambaye anajulikana barani Afrika, lakini pia hata nje ya bara la Afrika kuliko hata Zuchu. Zuchu anajulikana sana hapa Tanzania, lakini Afrika pia na East Africa anajulikana. Lakini ukienda nje ya nchi hajulikani sana kama anavyojulikana Diamond. Cha kwanza itakuwa advantage kwa Zuchu. Kwa Zuchu itampush kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu unajua mitandao inasachiwa, au sio bana? Sasa labda tuseme mtu yupo Marekani ana search Diamond Platnumz, mke wa Diamond Platnumz, pale linakuja jina la Zuchu, maelezo ambayo yanakuja chini pale Zuchu ambaye ni msanii wa Diamond. Itasaidia Zuchu kutambulika nje huko barani Ulaya na kwingineko, na kwa mashabiki ambao bado hawajaendelea ama hawajamfahamu Zuchu, hii ndoa itamsaidia kwa ukubwa zaidi kumtambulisha. Lakini pia ndoa za watu maarufu huwa zinaleta baraka zake, especially kwenye masuala mazima ya kibiashara. Ndoa za watu maarufu huwa zinaleta makampuni yaje kuwekeza. Ngoja niwape kitu kimoja hivyo. Unaona kupitia kwenye hii ndoa ambayo umeifanya labda Diamond pamoja na Zuchu, huenda kuna kampuni ambayo inaweza ikajitokeza ikaona hapa kuna kitu hapa, ngoja niwape endorsement ama niwape biashara yangu wanitangazie hii kapo. Unajua kuna biashara zingine zinapendezea zaidi zikitangazwa na kapo na vitu kama hivyo. So itakuwa ni moja kati ya sehemu ambayo hawa wawili inawainua kiuchumi zaidi, ni sehemu ya chanzo cha mapato, mapato yao yanaongezeka, kwa sababu inawezekana pia kaja kampuni ikawapo balozi na vitu kama hivyo. Lakini pia faida nyingine ya ndoa, kama ninavyosema, dini yenyewe tu hairuhusu zinaa. Kwa hiyo faida nyingine ya ndoa ni kuepukana na dhambi zile za zinaa ambazo watu walikuwa wanazifanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sawa. Baada ya hapo nimeona pia Harmonize kupita kwenye kurasa yake ya Instagram, alipost kwenye Insta story akikejeli ile ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, akisema kwamba Diamond anamtumia Zuchu kama daraja, yani kwamba anataka tu abaki tu kwenye lebo yake ya WCB, lakini kumpenda kama ampendi. Harmonize anasema hivyo. Tunaelewa kwamba Harmonize ni mtu wa drama, na sio mara moja Harmonize kufanya drama, zishatokeaga drama nyingi na Diamond huko nyuma na vitu kama hivyo. Lakini hata tutakumbuka pia mwezi wa Ramadhani, ile chungu cha kwanza kabisa kinaanza, Harmonize alisema mimi nataka nimalizane na kakaangu Diamond, yani nataka kumuomba msamaha Diamond Platnumz yaishe. Na alisema, alishare clip kwenye kurasa yake ile ile ya Instagram, kwenye Insta story, kuna msikiti ambao anaujenga kule mkoani kwao Mtwara, ambapo anauita jina la Nasib. So sasa Harmonize amekuja na hii hapo kwamba ndoa hii Diamond anataka kumnufaisha, yani kwamba hampendi Zuchu bali anataka kumbakiza tu pale kwenye lebo yake WCB. Harmonize ni kama analipa kisasi. Kwa sababu gani nakwambia Harmonize kama analipa kisasi? Mara ya kwanza ile sakata la Harmonize na Ibra lilipotokea, Diamond aliposti picha kwenye kurasa yake ya Instagram And then baada ya kupost zile picha akatumia nyimbo ya Ibra copy and paste. Sawa. Comment zikawa nyingi pia, watu wakazibua comment kwamba Diamond kaikubali ngoma ama Diamond anataka kumshusha Ibra hapa WCB, anamtoa Konde Gang anamshusha WCB, sijui hilo. Lakini sasa Harmonize mwenyewe pia ukifuatilia vizuri Instagram yake kwenye Insta story ameweka nyimbo ya Zuchu Lollipop, hiyo Lollipop kaeka pale kama background song, and then akaandika na ile caption ile ambayo aliyoandika pale kwenye kurasa yake ya Instagram kwenye Insta story. It means kwamba analipiza kisasi. Hili battle ni kali sana kati ya Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu hawa ni watu ambao especially Harmonize ni mtu ambaye anamshambulia sana Diamond. Hata yani kimfano ikitokea kitu chochote kile ambacho kinamhusu Diamond huwa anamshambulia sana. Tunaona hata juzi kali tu hapo Harmonize baada ile Diamond kutumia ile nyimbo ya Ibra copy and paste, Harmonize pia alisema kwamba private jet huwa analipiwa kama ile kwenda Nigeria, pia Diamond huwa analipiwa, lakini Diamond alikaa kimya kujibu. So Harmonize pia amekuja na ili hapa akimtupia kidongo Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba anataka ampendi Zuchu tu, bali anataka kumtumia kwa manufaa yake binafsi. Unadhani hilo ni kweli? Mimi na wewe hatujui. Lakini tukija tukimalizia malizia kwa bibie mwenyewe Zuchu. Bibi Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye mkubwa sana hapa Afrika, East Africa, Tanzania pia hakuna ambaye asijua. Na mimi ukiniambia nikutajie msanii wa kwanza wa kike, na kutajia Zuchu wa kwanza kabisa. Zuchu kutokana na kazi ambazo anazifanya miaka mitano yake ya muziki si haba, amefanya kazi nyingi sana, amejitahidi kutambulika sana, amejitahidi ku penetrate Nigeria na kwingineko huko. Lengo lilikuwa ni kuendelea kusambaza muziki wake. Sawa, hapo hamna shida. Lakini mimi nashauri sasa, kama kaingia kwenye ndoa rasmi kabisa, kuna zile nyimbo ambazo Zuchu huwa anaziimba zile. It means kwamba kuna kipindi, kuna siku ile sakata la Rita ile mwambieni binti Kidodi nasikia na hamu, si unajua zile vile vitu havipunguze, kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu tayari, kama kwenye ndoa kashaingia, amesharasmishwa tayari. Nyimbo kama zile sawa, mashabiki huwa wanazikubali, lakini hazipunguze. Unajua kwa sababu gani hazipunguze? Kama anataka kuenda kimataifa hawezi akazitumia nyimbo kama zile. Ukachukua tu nyimbo kama pale ambayo ameshirikishwa na D Voice, au sio bana? Uwe ukachukua nyimbo kama ile ukasema hii inaenda nao kimataifa kwenda kushindana nao na itaka Grammy, haiwezi kukupeleka popote ile nyimbo. Ama ukachukua sijui Hujanizidi, haiwezi kukupeleka popote kimataifa ilmadi uchukue Grammy. Kwa hiyo mimi nachomshauri Zuchu, kashaingia kwenye ndoa tayari, zile nyimbo za mafumbo mengi zile azipunguze. So kwamba aache kuimba, bali azipunguze. Sasa akishazipunguza zile ndo atupe mziki pure kabisa ambao tunajua kwamba huu mziki akiendelea kufanya hapa utatupeleka mbali zaidi. Atupe kama vile kwenye ladha ya Lollipop ile, unaona Lollipop jinsi ilivyo, ama Tinini. Tinini ile jinsi ukisikiza nyimbo vizuri jinsi ilivyo. Tunazihitaji nyimbo kama zile ambazo zitaweza kusaidia kidogo kupush game letu kwenda mbele, na kuweza hata kuchukua tuzo mbalimbali za Afrima, sijui Trace huko, sijui ya Grammy huko na matuzo mengine ambayo huwa yana randa randa kwa wasanii wetu wa Bongo. Lakini kama ataendelea kuziimba hizi nyimbo zitamfanikisha tu kuchukua tuzo za TMA, basi Tanzania Music Awards hapa hapa Bongo tu basi, lakini kwa kimataifa hataweza kuchukua. So ushauri wangu ndio huo kwa Bibi Zuchu. Na wewe ukiwa kama shabiki wa Zuchu, shabiki wa WCB, unaweza ukadrop comment yako hapo chini, au sio bana? Endelea kuenjoy na hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana hivyo. Bye bye.